Na wanaume wote hapa leo, kwa dunia ya leo hakuna mwenye afanyi tendo ya ndoa, labda mtoto mdogo. Watu wote tendo la ndoa wanaifahamu. Mtume ametoa siri mpaka watu maulamaa wa leo waliposikia siri aliyoisoma Mtume Muhammad inachukua ulimwengu wote mzima. Wataalamu na wataalamu walikuja kugundua anachokisema Muhammad ni kweli. Akasema pale kwenye tendo la ndoa ndio mwanzo ya magumu ya mtu. Kama leo maradhi yako hayaishi, ni pale kwenye tendo ya ndoa kwa baba yako na mama yako kukuzaa. Ukimwona mtu inatokea anapata kifafa, ni pale kwenye tendo la ndoa ya babake na mamake. Ukiona mtu kazi zake haziendi, mwanzo wake kilichomuua ni pale kwenye tendo ya ndoa ya babake na mamake. Mtoto mwanamke anashindwa kuolewa, mtoto mwanamke anafikisha miaka 27, hiyo ni kuchelewa. Kinachomuua mtoto mwanamke, mazingira ya babake kumzaa. Nini imetokea pale mpaka itokee hiyo hali? Wanaume nguvu wengi wengi hawana nguvu ya kiume. Wanaomuua huyu mwanaume ni baba yake na mamake kwenye tendo la ndoa. Ndio Mtume akawaambia watu wote wanatia masikio. Kila mtu anajikuta na yeye anakuwa na mke. Naisha zaa. Sasa Mtume anasema si ndio tunaoa watoto wetu jamani. Kila mtu anaweza jiuliza, maana Abdul wangu mimi nimemuua. Amina wangu mimi ndio nimemuua. Kila mtu anajitafuta, anajikosa. Ndio wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad, nini imetokea kwenye tendo la ndoa iwe sababu ya sisi wazazi kuua watoto wetu? Mtume akasema hivi, wakati baba na mama wako katika tendo la ndoa, wanajiandaa katika tendo la ndoa, pembeni yao kuna kikosi cha mashaitani, kikosi cha majini. Wanaweza kuwa 20, wanaweza kuwa 10, wanaweza kuwa 13, wanaweza kuwa 50. Wako pale pembeni, wanawaoneni nyinyi, hamuwaoni. Mko katika starehe starehe ya tendo la ndoa. Wao wanawaoneni, lakini nyinyi hamuwaoni. Ndio wakamuuliza Mtume, malengo yao hao mashaitani ni nini wanapotutizama sie tukiwa katika tendo la ndoa? Ndio Mtume akasema hivi, malengo yao wao, akatoa aya. Mtume akasema qala, Ibilisi anamwambia Allah wakati wa Adamu, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, ewe Allah unanikataa mimi shetani kwa sababu ya huyu Adam, la in akhartani ila yaumi alqiyama, na kuomba Allah ukiniakhirisha mpaka siku ya Kiyama, na mimi ukiniakhirisha mpaka siku ya Kiyama, la ahtanikanna dhuriyatahu ila qalila, na mimi nitawapoteza watoto wake. Umemuumba tu unapita unanichukia mimi kwa sababu sikumuadhimisha. Basi na mimi ikiwa utaniakhirisha mpaka siku ya Kiyama nibakie hai, na mimi watoto wake wote nitawakomesha, nitawadhuru, nitawaletea mkosi, watakukufuru. Kuna watoto watashindwa kuolewa, kuna watu watashindwa kuzaa, makazi za watu hazitaendelea, wenye watafanya kazi ya duka wataendelea, wenye watafanya kazi masokoni hawataendelea, watu watakosa makazi, wengine nitawapa maradhi, maradhi haitatibika, watu watapata mamimba, mimba zitaporomoka, wengine watapata mamimba watazaa vilema, wengine watapata matatizo chungu nzima, mabalaa usiku na mchana. Mimi nitaifanya. Kwa sababu gani? Kizazi chake mimi nitakiongoza vibaya, nitakiletea madhara, nitakikufurisha, watakukataa wewe Allah, wataenda hovyo, watahangaika, umaskini utazagaa kila mahala. Mwenye atakuwa tajiri itakuwa ni kubahatisha. Akasema ila kalila, ila wadogo tu ndio wenyewe watakuwa wamebahatisha. Ndio maana katika mji ukihesabu matajiri, huyu mji wa Basutu huyu, tukihesabu matajiri katika huyu mji tutakuta matajiri wakiwa wengi ni watano. Wakiwa wengi ni watano. Swali, mji wa Basutu watu ni watano tu. Mji wa Basutu watu ni watano tu. Mamilioni ya watu wako Basutu, lakini matajiri wako tano au zaidi ya tano. Kwa nini? Ahadi shetani alimwambia Allah. Ndio Mtume akasema hivi, mojawapo katika njia ambazo hawa mashaitani wanamtega mwanadamu katika kumhangaisha, katika kumletea maisha mabovu, maisha mabaya, Ni pale kwenye tendo la ndoa. Wakati mnafanya tendo la ndoa na wao wako pembeni, wanangoja wakati maji ya baba itakayotoka mgongoni kwa kuingia kwa mama. Ndio katika lugha halisi yake wanaita manii. Kila mtu hapa anajua manii. Manii itakapotoka kumgongo wa baba kwa kuingia kwenye mfuko wa uzazi kwa mama, ndio wao wanatoka wale mashaitani, kikosi chote kizima kinaingia mwa hii manii. Manii inaenda mpaka kwenye mfuko wa uzazi, alafu kule manii inajidevelope. Mtume Muhammad anasema ilipoingia ile maji inabakia siku 40. Kutoka siku 40 Mungu anaifanya inakuwa kidamdamu. Kutoka kidamdamu siku 40 Mungu anaifanya kinyamanyama. Baada ya kinyamanyama Mwenyezi Mungu anaivika mishipa, anaivika mifupa, anatia akili, anakamata roho yake, anampulizia, anakuwa mwanadamu kamili muda wa miezi 4. Iko inajidevelope mle. Mtume anasema na wale mashaitani wanatembea katika mwili mzima kama vile damu inavyotembea mishipani. Wafaransa wanasema la développement humain de l'embryologie, namna mwanadamu anavyojidevelope mtumbo ya mwanamke mpaka anafika kuzaliwa. Majimaji inatoka majimaji inaenda damdamu, inatoka damdamu inaenda nyamanyama, inatoka nyamanyama. Mungu anatia mifupa, Mungu anatia mishipa, anakuwa mwanadamu kamili. Iko na jidevelope mle na iko na mashaitani. Mungu akishapuliza anakuwa mwanadamu kamili katika tumbo ya mama. Wale mashaitani kila kimoja kinaanza kusema, jamani, wameisha mpa, anakuwa na viungo vyote, kwa sababu Mungu akishamaliza kukuvika nyama anakamilisha viungo, anatia mkono mahala pake, kichwa mahala pake, pua mahala pake, mguu mahala pake, kila kitu anaweka mahala pake, anampulizia roho, anakuwa mwanadamu kamili. Akishakuwa mwanadamu kamili mwenye kukamilika viungo, mashetani wanaanza kusemezana, e bana, ameenea viungo, kila mmoja achague kiungo gani anaenda kupanga. Kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye libega, kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye kiganja cha mikono, kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye shingo, kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye uuke, kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye uume, kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye kitovu, kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye hedhi, kuna kishetani kitaamua kupanga kwenye akili. Kila kimoja kinachagua kukiwiliwili kitaenda kuishi wapi. Unakutana mwanadamu ni mmoja ana maduda mashaitani zaidi ya 20 kwenye kiwiliwili chake. Kila kiungo kiko na mzee wa kazi kinatulia pale. Utapona we? Utapona? Kama kulikuwa kile kimeenda kupanga kwenye kiganja chako cha mikono, ndio wale watu ambao maisha mazima kila lenye atafanya anaweza akapata pesa za kutosha, mashallah, lakini kunazalika magumu. Mara kunazalika mtoto anaumwa, mara mama anagonjwa, mara baba hivi, mara matatizo haya, mara masomo, tu pesa tunapukutika mpaka tunaisha. Hatafanya makubwa. Kama kuna kenye kilienda kupanga kwenye mishipa ya uume, ndio wale wanaume ambao usiku na mchana nguvu ni ndogo. Akikusudia kuingia kwa mama, nia ipo na kitu kweli kinaenda vizuri, akigusa tu mzee analala. Kuna kitu kimemwikalia kwenye mishipa ya uume, hajijui maskini. Ili apate kufanikisha ni kukiondoa. Kama kilienda kuikaa kwenye uke, ndo wale wa mama ambayo wanahitaji waolewe, lakini akiingiliwa tu kunatoka masababu ambazo si za kimsingi, ndoa inakufa. Au kama ni mtoto mwanamke anataka kuolewa, mchumba wake akimuingilia tu sababu utapata hivi, inakuwa sababu uchumba unakatika. Mabinti wangapi wameisha pendana na wanaume zaidi ya 10, 15, lakini hawawaoi. Wewe haujui tatizo ni nini. Kuna kitu kimeikaa kwenye uke wako. Wamama hivyo hivyo, ukibahatika kuolewa, ndoa haidumu. Dunia ya leo ndoa zinaachika sana. Uende da, hesabu mandoa zinazoachika, mandoa zinazoachika, mandoa nyingi. Wenye kuachika kwenye ndoa wanakuwa wengi kuliko wenye kuikaa kwenye ndoa. Ndio dunia ya leo. Nini? Ukeni kwake kuna kile kinachomuikalia bila yeye kujua. Ndio wale ambao kila anapoingiliwa na ndoa, mkosi unaenda unaingia katika ndoa yake, balaa inaenda inaingia katika ndoa yake, ndoa haitadumu. Leo unakuwa umeolewa, unafaa mwaka mmoja unaachika tena. Tizama kenye kinakufanya unaachika, hakuna sababu ya kimsingi. Na wengine wanaachika kwa masisteme sisteme.
Unakutana mume anaenda, Aisha fanya mwaka mzima ulikandija. Wewe uko